Niwapatie example simple. Sahii tuseme tu kuna kijana ana job poa, anaishi kwa single room, lakini ni mpositive, ana watu wao kwao anapendwa because anakuanga tu kijana mpositive, anaamini God, aibi mtu. Siku ile atakufa, kwa mazishi yake hawatasema nani alikuwa anaishi kwa bed sitter ama kwa single, hawatasema nani hakuwa na do, watasema vitu poa juu yake siku ile. Mnajua vizuri sana kuna watu wengi wanasemanga waamini Mungu, but mi husema kitu moja nikikuja hapa, hata kama uamini Mungu, kuna wisdom mingi sana kwa Bible ile inaweza kukusaidia wewe kama kijana ama wewe kama dem. Si lazima ubelieve in God. Unajua kuna watu wanasema oh, mambo ya God hapana, mimi eh. Kwanza nilisikia ingine mtu mwingine alikuwa ameandika akasema God alikuwanga wapi saa ile Waafrika walikuwa wanachukuliwa kama maslaves. Ni ukweli kuna swali mingi ukijiuliza about God, yani utabidi uthink, uthink, uthink. But Bible inasemaga wewe hata kudoubt ati hakuna Mungu ni dhambi. But point yangu, wacha nisitoke kwa point niwapoteze. Point yangu ni hata kama uamini Mungu, kuna wisdom mob zile zinaweza kukusaidia kwa hii life kwa Bible. Psalms 37 verse 16 nasema, better the little that the righteous have than the wealth of many wicked. Better the little that the righteous have, sawa, than the wealth of many wicked. Tunaishi kwa era ingine. Juzi nimeona video ingine, na hii ni kitu nashindanga every time, nimekataza vijana, wacheni mambo ya kusnatch simu na pikipiki, wacheni. Tukisema ukweli, wizi ni dhambi. Na unajua kuna zile group tunazieka, wa vijana mnajieka nazo mtaani, mnakaa mmevuta matire, mnaona ugondi ni sawa. Hizo group ni mbaya. Niliwaambia kuna dhambi zingine hata tukijaribu kujustify hakuna venye inaweza kuwa sawa. Ni kama ungesede, hata tukijaribu kujustify ni ungesede. Ugondi ni ugondi. But mi naelewa hiyo mentality, mkikaa hivi mtaani mnachochana juu si nani amechapa tenje amekaa mnayo, nani ako na senke, twende. Hizo vitu hazilipi because hiyo ni wealth unaitafuta, but unatafuta wealth in a wrong way. Yaani nimekaa hivi nikaona hiyo video, kijana amechomwa na amechomwa na amechomwa na pikipiki, na hizi ni vitu nawakataza. Tamaa zingine za hii dunia hazina value. We niambie, huu kijana amechukua hiyo pikipiki, nawaambia hata kama hiyo pikipiki sahii tuseme imechomwa haitarudi, angeenda hata apige tu squad. Unajua mi kuna kitu moja naamini, unaona, hata kama uko na hustle ndogo, hata kama ni ya nduthi, unapiga shughuli hapa na hapa, God ataleta tu watu wapoa. Hata unaweza pata msee amekutuma amekutip, so msee amekutuma amekutip 50, yani unaweza angukia customer mpoa, job poa, na hiyo ndo life, hiyo ndo hustle yako. Unafaa kuridhika, kuwa contented na ile ndogo Mungu amekupatia. Lakini mbona unataka kutafuta wealth in a wrong way? Vile nilisoma hii verse nilikumbuka hadi wale maskama wale mmoja alikuwanga Mkisii, walipanda ndege wakipiga picha, na huu juzi pia hii last year alipatikana huko hoteli bilionea. Unajua vijana mnafaa kujua kuna limit ya everything. Najua tuko town tunatafuta do, najua tuko town lazima tuweke ujanja, but one thing vijana mnafaa kujua kuna limit ya kila kitu. Si juu sasa umekuwa mkubwa, unajua unajua na mtaani, unaona unaweza fanya kila kitu kwa hii life. Weka limit, because at the end of the day vitu zingine unaweza ingia zichukue life yako. Imagine saa hii wale maskama last year wamekufa, wameenda hivyo, life inaendelea. Na hii life ni tamu bro, unaamka unakunywa maji, unakunywa kachai kako kasafi, unakula. Yani life iko na pleasure zingine, hata si lazima ukuwe na do ile ati sana, because hata niambie saa hii mtu ni milionea sawa, ni poa tutafute pake, msisahau hiyo, weka ujanja, tafuta pake, lakini weka limit.
Sahii unajua hata kama mtu ni bilionea, akule machakula fancy fancy ashibe. Haya, wewe ukule tu ugali yako polite na mboga ushibe. Unajua after 10 minutes nyinyi wote mmeshiba. We ulale na bilionea alale, asubuhi nyinyi wote mmeamka. Kuna vitu zingine msifanye upite limit fulani ichukue life yako ya bure. Biblia inasema joy comes in the morning. Bro, nimekuwa nikiwa warn mambo ya wizi ya simu. Hiyo ni kitu kama wewe unasikia sauti ya ground, ni kitu sahi unafaa kuwa umewacha. Zinataka mavijana, wacheni wizi petipeti, wacheni wizi petipeti, wizi ya simu hapana. Hizo ni vitu zimepitwa na wakati. Siku hizi hata matenje unaiba, kuuza unaweza trakiwa. Kuna vitu tunafaa kusema hapana. Hebu angalieni ama politicians vitu wanaiba, wanatuibia madoo mingi sana, and these guys hawashikwi, wana run around free. Lakini wewe imagine unaenda kuiba hiyo simu ya thao 3, utaenda uze kwa broker thao 3 ama thao 2 umado. Si afadhali ukatae nini? Hakuna kitu kwa hii life unaweza lipia na life yako, hakuna. Na kuna wealth ingine mi nakwambia nyie hamjuagi. Kuna watu wengine wanashika doo lakini wanaishi kwa hizo manyumba kubwa, lakini waliishika na damu, hawana hata peace. Mi najua watu fulani, hata mkisikia stori zao, these people cannot sleep. Hawa watu wako na sleepless nights, na ni because ya wickedness ile walitumia kupata hiyo pake. Mabuda washashika doo, wanafanya vitu za kipedeje, wanaiba doo zetu kipedeje, wanaenjoy kipedeje. Wewe unataka kuiba na jasho, ujipikipiki bado umesweat, yani umepitia tu stress mingi, jua umesnatch tenje, yani hey. Najua ukweli tuko town, tunatafuta pake, everyone tuko searching, but let's do this, tuweke limits. Sawa, tukitafuta ido tuweke limits, tuseme sawa, mi natafuta ido, ni sawa, ndaweka ujanja yangu hapa na hapa, but ndaweka limit kama kijana. Mi husema kitu moja hata na madem, tunajua madem, hata wewe ukiwa na mtu wako lazima akutoanishe. Unajua mtu wako lazima akutoanishe. Dem, toanisha chali yako. Hata madem mnafaa kuwa na limit. Because ndo unasikianga story, mdem ameenda hizo ma hook up amemadwa, hawana limit. Toanisha chali yako. Kama chali yako anaweza fikisha so mbili peke yake ni sawa. Accept pali God ameweka kuweka kwa hii life, because at the end of the day jua ikizama sisi wote tuko same. Hakuna mtu Mungu amempatia usiku refu kushinda mwingine, na kuna vitu zingine kwa hii life haufai kukimbilia hivyo, because pia mademu wetu manze, unaonaga vile wanakimbilia pesa na tamaa, unaona wanakimbilianga wealth ya watu wicked na wanamadwa. Last year but one na last year ni mademu wangapi wa hook up wamemadwa? Tukianza hadi na Sister Kanyari, ni mademu wangapi wa hook up wamemadwa? Because tukimbizeni do lakini tuweke limit. Sawa, tukimbizeni do lakini tuweke limit. Bila limit au ukose, ujeka limit, we mwenyewe huna boundaries, unapata umeingia mahali mdemu, unavuta bangi, unakula jab, yani unafanya kila kitu. Hiyo si maisha. Ndio niliwaambia kuna watu wengine wakikufa kwa mazishi yao itasemekana huyu alizaliwa akakunywa pombe akaiba akakufa, because haukosangi yule mtu atakuja kwa mazishi yako na ataongea ukweli. Watu wengine kwa mazishi yao, kama ni wasichana, huyu alizaliwa akaenda shule akaanza Cleophas Malala akapata ukedi akakufa, ama alienda hook up akakufa. Because tukweli tuseme tu ukweli, mazishi ya Sister Kanyari ilikuwaje? As much as watu wanasema huyu ameuliwa nini, kila mtu alikuwa anajua huyu dem amekufa akifanya upoko. Tuwekeeni limit in everything we do kwa hii life, weka limit. Najua jifikirie, jiulize wewe, because bro, Na hii watu wale wanaga limit ni wale wanaishingi life yao wakiangalia life ya mtu mwingine. Nishawaambia hakuna kitu ya mneti hizi watu huonesha ni ukweli. Hakuna. Watu hukuja kuonesha wamebuy gari, haya purchase. Usiishi maisha yako kuangalia watu, wachana na hiyo kabisa. Uko na life yako kuishi wewe as a human being. But life yako itaharibika kama hujaweka limit. Ukienda inda sahi, ukienda Kamiti sahi, usikie stori za watu wengi, hautakosa story ya mtu ameingia hapo because alikuwa anafuata best yake fulani. Influence mbaya sana. Na ndio mimi husema watu wengi ni mainfluencer, but wengine wanawa influence vibaya. Tuko na mainfluencer hapa, lakini wengine ni wakishebedu. Si mainfluencer mnaweza kaa hivi mnaongea nao vitu za maana. Si mainfluencers ukiangalia vitu zao zina make sense, ni vitu za ufala. Na hizo ndo vitu nataka vijana saa hii na mademu, epukeni such things. Tunafaa saa hii kumove different. Mi nasemaga kitu moja, I respect mwanamke ule anafanya supa, hata naweza wadem anafanya supa, ule analipwanga do yake thao 10 anarudi home. Because life ni kugrow. Hakuna mtu ule alizaliwa akapata tu pake. Not unless umezaliwa from familia yenu iko na pake, but hata ukisikia kama ni budako alikuwa na pake, alianza mahali. Usidharau hiyo kazi uko nayo ati unataka kukimbilia ingine. Ile ingine unaendanga kukimbilia kina kuramba. Alafu unajua life haina rehearsal, life haina second chance. Kikuramba imekuramba, yako imeisha. Kuna kitu ingine Ecclesiastes 7 verse 1 inasema, a good name is better than fine perfume and the day of death better than the day of birth. A good name. Kuna vitu zingine, hii inarudi tu kwa point yangu. Inarudi kwa point yangu. Ule Sister Kanyari alimadua wapi? Naget. Hata watu wakienda hiyo mazishi, hata wajaribu kuignore hiyo fact ilikuwa kwa news. Hakuwa na limit. Ama vijana, huyo kijana nimeona juzi amechomwa na nduthi. Hata watu wakienda mazishi yake. Imagine, hakuwa na limit. Unajua kuna kuanga na kitu ingine kwa hii life. Kuna watu wakikaanga hivi wanaona wanadharau wingi watu wa nduthi, wanaonanga nduthi si kitu, unajua. Na kuna watu wanaheshimu hiyo nini, hiyo job ya nduthi. But mimi watu wote wale nime encounter wa nduthi, wale nimekuwa na ubeste na niko na mabeste wengi watu wanafanya nduthi. Sasa husema kitu moja, anataka kuingia kwa Uber ama anatafuta gari. Like atakange kukaa hapo. Unajua? Because kila mtu jua kama wewe ni kijana mjanja umepatiwa nduthi, nduthi inafaa kuwa stepping stone. Kama unafanya hiyo job, haufai, hii nawaambia live, haufai kuwa na mentality ati utafanya nduthi maisha yako yote. Unafaa kuchapa chapa hapo mboka kidogo, wache mwingine pia akuja chape chape huo move. Na mtu yote ukipata anafanya job ya nduthi na afikirii kutoka hapo, huo ni mtu duanzi. Unafaa every day unafikiria. Hata mimi pale huko, hata kama umeandikwa job wapi, unafaa kuwa unafikiria vile utatoka hapo utapata pake, yani pake zikuwe mingi, because huwezi pimanisha mtu anaendesha Uber na mtu wa nduthi. Sasa niambie, mtu amechomwa na nduthi, mazishi yake ati alikufa nini? Alikuwa na snatch simu na pikipiki, akachomwa na hiyo pikipiki. Hiyo ni jina mbaya. Hiyo ni jina mbaya. Ndio maana Bible inasema good name is better than fine perfume. Than fine perfume, because harufu ya perfume huisha. Ukiwa na jina poa haitaisha. Tukiangalia wale watu jina zao hazijaisha hadi kesho. Martin Luther, Mandela. I get. Kuna watu tu jina zao hazijaisha, ma freedom fighters wale walipigania Kenya hapa. Dedan Kimathi, Ouko, Tom Mboya. Good name is better than fine perfume. So I think tu ni time vijana tuweke limit kwa life yetu. Tusikuwe tunakimbilia vitu zingine zile hazitatusaidia, kitu itatake life yako. Mimi husema kitu moja, unaona hiyo kitu Mungu amekupatia, Hiyo chakula unakula, shukuru. Hata kama ni mboga, shukuru. Because ile kitu nawaambia important kwa hii life ni health na uko alive, una breathe. Uishi tu maisha poa. Hebu niambie sahi example, kijana tu ameishi tu maisha tu ya humbleness, hata kama ni kwa single yake. Najua ameishi tu kipedeje, alafu siku yake ya kukufa. Unafikiri, na tuseme tu alikuanga kijana mpoa, najua anafanya tu mambo yake positive, anafuata God. Siku ya mazishi yake, unafikiri watasema alikuwa anaishi kwa bed sitter ama kwa single du? Unafikiri watasema alikuwa maskini du? Siku ya mazishi yake watasema vitu poa juu yake, na ni ukweli huyu kijana alikuanga mzuri, sawa? Na pali alikuwa hapo chini alikuwa kijana mzuri. Lakini niambie, kijana ameiba, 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 ameishi sijui wapi. Niambieni sasa, kama wale maskama, siku ya mazishi yao mtakuwa mnapita pale mnasema ule skama amezikwa pale, ule mgondi amezikwa pale. Lakini ule kijana tu alikuwa anaishi maisha simple, humble, watamuita na jina yake, nani fulani alikuwa amezikwa pale. Because at the end of the day, vitu uko nazo kwa hii world hazimata. Kitu ile ni spirit yako muambia, ile kitu ukidedi leo, hiyo ndo inamata. Na get. Leo ukidedi, leo umededi. Hiyo sasa vile umekufa, umekufa na spirit yako ilikuwa aje kwa hii world, ulikuwa unadilaje na watu, hiyo ndo inamata. Hizi mambo zingine hakuna ile inamata hata moja. So vijana na madem, tulanini kuwa na limit kwa hii life. Hiyo ni kitu important na ni kitu itatusaidia na ni kitu itafanya tusonge sana.